Nitoe onyo kwa mtu kama Maimartha, anafurahia anguko la mtu, sio vizuri. Hata kama anajua changamoto zangu, labda huwezi kuwa kuanika kusema mimi nimefanya hivi, maanake kama ugumu umeniwekea ugumu zaidi. Sikupendezwa na mazungumzo yake aliyofanya. Maimartha ni rafiki yangu, ni mtu ambaye muda wote anapiga simu tunaongea. Nipo kwenye changamoto. Sio picha nzuri alifanya sasa kuzungumza mimi nimekamatwa kwa kitu gani au nimechangamoto ya kitu gani. Kile kitu unachokizungumza hujui kina react vipi kwa mwenzangu upande wa pili. Maana yake najionyesha mimi labda niko proud na changamoto tunayopitia. Sababu anaongea as if mimi nimemhadisia story wakati kitu sio hicho. Kwa hiyo nimuombe Maimartha. Kwenye maisha ya ndoa kukiwa na changamoto ajaribu kuchill. Namuelewa sana Haji Manara kwa nini alitaka kumfungulia kesi. Yaani nimemuelewa sana. Unajua wanasema mvua kama haijakunyeshea huwezi kujua ukubwa wake.
Lakini MWIJAKU hapo hapo umezungumzia kuhusiana na Manara kumfungulia kesi Maimartha, lakini pia tukirudi nyuma, si ni moja kati ya watu ambao tushafanya interview nyingi sana, ukizungumzia anguko la ndoa ya Diamond na Zuchu.
Yes.
Mara nyingi sana MWIJAKU, usikatae. Ushawahi kufurahia hivyo vitu? Ushawahi pia kufurahia subiri MWIJAKU, ushawahi kufurahia pia ndoa ya Zailisa na Manara kuvunjika? Kwa nini Maimartha kwako?
Sijawahi. Kwanza nitafutie content uliosema mimi nimefurahia. Mimi nilifurahia anguko la Manara, sikufurahia ndoa ya Manara na Zailisa kuanguka. Nenda kaangalie. Nilifurahia anguko lake kwa sababu mimi leo huwezi kuna Eh?
Anguko la nini? Anguko la nini?
Yaani akikosa furaha.
Ya nini?
Si ndio chochote kile?
Kipi?
Yaani kitu chochote akikosa furaha mimi I'm so proud.
Source yake ni ndoa lakini.
Hapana, furaha ipo kwenye ndoa.
Hii source ni anguko la Manara ilikuwa ni ndoa.
Hapana, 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 mambo mengi yana msongo wa mawazo. Alichelewa, kuna vitu sisi tumekuja mjini tumempita. Kwa hiyo vitu vingi vilikuwa vinamshurutisha kichwani mwake.